Mara nyingi akili zetu na maisha yetu yanapokuwa yamejazwa na vitu visivyo vya muhimu, matokeo yake ndiyo kuona wanaume na wanawake ambao wameendelea kuyatoa maisha yao, wameendelea kupoteza maisha kwa sababu ya vitu visivyokuwa na muhimu. Maisha yetu yanapokuwa yamejazwa na vitu muhimu, matokeo yake ni mafanikio katika maisha. Akili zetu zinapokuwa zimejazwa na vitu muhimu, matokeo yake ni amani katika maisha. Akili zetu zinapokuwa zimejazwa na vitu muhimu, matokeo yake ni wanaume na wanawake waliobarikiwa. Hivyo basi, ni jambo la muhimu katika maisha yetu kujazwa na vitu muhimu. Wanasayansi wamethibitisha kwamba endapo akili ya mtu inapokuwa imejazwa na vitu tofauti na mtazamo alio nao, matokeo yake ni kupata taifa la watu wenye akili. Kwa mfano, katika vipindi tunavyoviishi, tunaendelea kuona wanaume na wanawake waliojazwa na misongo. Misongo inapokuwa imeshika akili za mtu, matokeo yake ni kufanya maamuzi ya kujiua, matokeo yake ni kufanya maamuzi ya kutumia vilevi, matokeo yake ni kufanya maamuzi kwa ajili ya kuiba au hata mambo mabaya yasiyofaa. Na kwa namna hiyo, sisi katika maisha yetu, Mungu alipomuumba mwanadamu alitamani akili yake ijazwe na vitu vya muhimu. Katika kitabu cha Mwanzo kinazungumza jinsi ambavyo baada ya uumbaji Mungu akasema maneno gani? Mwanzo sura ya kwanza na kile kifungu cha 20 cha 31 anasema maneno haya: Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Mungu aliona hivyo kwa sababu kila kitu alichokuwa amekifanya kilikuwa na uhakikisho wa kwenda kama anavyohitaji. Kila kitu alichokifanya kulikuwa na hakikisho la kutokuwa na uharibifu ndani yake. Kila kitu alichokuwa amekitenda kulikuwa na hakikisho la kuendelea vizuri bila kuwa na changamoto yoyote. Na ndiyo maana anasema tazama, kila kitu alichokifanya ni chema sana. Baada ya kutangaza hivyo, ndipo sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo inazungumza jinsi ambavyo Mungu alifanya maamuzi. Amemuumba mwanadamu katika siku ya sita, ameumba vitu vyote katika siku zote zilizokuwa nyuma yake. Na baada ya kukamilika kwa suala la uumbaji, Mungu akamkabidhi mwanadamu. Anasema Bwana Mungu, sura ya pili na lile fungu la 15, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Huu ulikuwa ni mpango mzuri, na mara nyingi watu wanaoshughulika na swala hili wamekuwa ni watu ambao wanabarikiwa sana katika maisha yao. Watu ambao wamekuwa wakishughulika kutokana na agizo la Mungu wamekuwa na akili zilizojazwa na maarifa. Akili zetu zinahitaji zijazwe na vitu ambavyo havileti changamoto, havileti msongo, havileti shida. Na ndiyo maana macho yetu tuliyopewa na Mungu yanapokuwa yamezoea kuona vitu visivyofaa, matokeo yake ni wanaume na wanawake wanaofanya maamuzi ya vitu visivyofaa. Kwa sababu gani? Jicho linapokuwa limekutana na kitu, matokeo yake akili inasevu kile kitu, na kwa sababu jicho linapokuwa limezoezwa kuona vitu visivyofaa, matokeo yake ni akili kuwa na vitu visivyokuwa vinafaa.
Na ndiyo maana tunasisitizwa kwamba hata kazi tunazozifanya, mtu anapokuwa anaendelea kufanya kazi ile ile mara kwa mara, matokeo yake ni ile kazi kukaa na lile jambo kuwa katika akili yake, matokeo yake ni kulifanya kwa ufanisi zaidi. Na ndiyo maana hata katika maisha yetu ya kila siku tunasisitizwa kujazwa na vitu ambavyo vitakuwa baraka katika maisha yetu, ambavyo vitakuwa baraka katika ulimwengu huu, na baraka si humu tu, bali hata katika siku zijazo za maisha yetu. Wito wa Mungu jioni ya leo, tujazwe na vitu muhimu, vitu vitakavyoleta baraka, vitu vitakavyoleta amani, vitu vitakavyoleta mstakabali bora katika maisha yetu. Wanadamu tukiwa tumezoea maisha ya kumtukuza Mungu, maisha ya amani, maisha ya upendo, maisha ambayo yataleta ufanisi mzuri katika ulimwengu huu, matokeo yake ni kuwa na jamii bora, kuwa na familia bora, kuwa na watumishi bora, kuwa na watendakazi bora, kuwa na watu ambao ni bora, na ulimwengu wetu utakuwa ni bora. Mara nyingi tumeshuhudia makundi ambayo yamekuwa yakileta maamuzi, yakifanya maamuzi yasiyofaa. Makundi haya yameendelea kuchochea hali mbaya katika ulimwengu wetu. Mara nyingi tumeendelea kushuhudia makundi ambayo yameendelea kujumuika kwa ajili ya umwagaji damu. Makundi haya yameendelea kusababisha athari kubwa katika jamii. Mara nyingi akili zinaposhindwa kujazwa na vitu vya amani, matokeo yake ni ya hizo akili kufanya maamuzi tofauti na mpango wa Mungu. Na kupendekezea jioni ya leo, ujazwe na vitu muhimu. Hebu nikuulize swali. Unapokuwa ukitazama, unapokuwa ukisikiliza, unapokuwa ukisoma, je, vitu hivyo ulivyo navyo mbele yako ni vya muhimu kiasi ya kuchukua muda wako, kiasi cha kwamba unatoa muda wako kwa ajili ya mambo hayo? Na ujazwe na vitu vyenye faida. Vitu vyenye faida, vitu ambavyo vitakuwa baraka, vitu ambavyo vitakuwa na neema, vitu ambavyo vitakuwa na mstakabali bora. Na kama tukikubali wito huo, Mungu wetu wa mbinguni atatubariki sana. Na ndiyo maana baada ya kumweka Mungu mwanadamu katika bustani, alimwagiza ailime, alimwagiza aitunze. Kitendo kilichokuwa kinamaanisha kuweka jambo lingine tofauti kila siku katika akili yake. Bustani ya Eden ilikuwa ni bustani kubwa sana, bustani iliyojaa vitu vingi tofauti, bustani ambayo ilikuwa imejaa kila aina ya mimea, iliyokuwa imejaa rangi tofauti tofauti, mimea ambayo ilikuwa imejaa muonekano mzuri. Kila wakati wa maisha ya mwanadamu huu yalikuwa yamejaa kubarikiwa. Ndani ya bustani hii kulikuwa na ndege waliokuwa wakiendelea kupaza sauti zao tofauti tofauti. Mwanadamu Adam pamoja na mke wake walijifunza sauti tofauti kila siku, na Mungu wa mbinguni aliwabariki. Katika maisha yetu, sauti gani tunazozisikia? Je, tunaburudishwa na mambo yapi? Je, tunaburudishwa na vitu vipi? Jioni ya leo, wito wa pekee kwa Mungu wetu, na tujazwe na vitu vyenye faida. Vitu vyenye faida. Mwili tulio nao ni mwili ambao unategemea chakula, na chakula hicho kinaweza kikaleta amani. Chakula hicho kinaweza kikaleta faida. Chakula hicho kinaweza kikaleta mstakabali bora. Je, chakula tunachokitumia katika maisha yetu kina mstakabali wowote? Chakula tunachokitumia kila siku kina faida yoyote?
Ukienda kwa wataalamu wa afya, naambiwa kwamba kama ni mzee atumie chakula hiki, chakula ambacho kitafanya mmeng'enyo wake uwe bora. Maana afya ya mzee wakati huo mashine yake ya kumeng'enya inakuwa imeshamaliza nguvu kiasi cha kushindwa kumeng'enya vitu vigumu, na hivyo basi anasisitizwa atumie vyakula laini ambavyo vitakuwa na faida katika maisha yake. Na ndiyo maana sasa hata katika maisha yetu ya kila siku tunapokuwa watu wa mtindo wa kujazwa na vitu vyenye faida, vitu ambavyo ni bora, vitu ambavyo vitaleta mstakabali bora, maisha yetu yatakuwa ni bora na bora siku zote. Adamu akaambiwa atumie matunda ya mti ule, atumie matunda ya bustani, lakini alipewa sharti la pekee, sharti ambalo lingemletea amani, sharti ambalo lingemletea furaha, sharti ambalo lingemletea mstakabali bora. Ndiyo maana hata leo tunapewa masharti ya pekee ili kwamba tuendelee kuwa bora katika maisha yetu. Lazima Mungu wetu wa mbinguni atukuzwe. Na hivyo basi, jioni ya leo tujazwe na vitu vyenye faida, tujazwe na vitu vyenye mstakabali bora, tujazwe na vitu ambavyo vitaleta amani, tujazwe na vitu ambavyo vitaleta utulivu. Tusome vitu bora, tutazame vitu bora katika maisha yetu, tuendelee kumtukuza Mungu tukiwa na ubora. Sikia, hali ya kiroho ya kibiblia inajulikana kama hali ya analojia, sio ya kidijitali. Ina msingi wake katika mazoea binafsi na yaliyo dhahiri kati ya watu halisi na Mungu aliye hai. Maana yake ni nini? Kwamba vitu ambavyo vitaleta faida katika maisha yetu ni vitu halisi. Na hapa ndipo tunaenda kuangalia ulimwengu wetu ulipofikia. Ulimwengu wetu umefikia kiasi cha kutengeneza vitu visivyo halisi. Ukiangalia swala la uumbaji, uumbaji wa mwanadamu umetoka kwenye vitu vilivyo halisi. Biblia inasema akachukua udongo akamtengeneza mwanadamu, kikawa kitu halisi, akajumlisha pumzi yake ya uhai, kikawa kitu halisi. Maisha yetu yanapojazwa na vitu halisi vyenye faida, yanakuwa ni maisha yenye faida siku zote. Maisha yetu yanapokuwa yamejazwa na vitu vya muhimu, tunakuwa ni watu bora siku zote. Ndani yake tutakuwa na utulivu, ndani yake tutakuwa na amani, ndani yake tutakuwa na mahusiano bora, ndani yake tutamwona Kristo Yesu wa mbinguni. Na hivyo basi maisha ya kiroho, kwa sababu ndio lengo letu kubwa la kuwepo katika kujifunza neno hili, maisha yetu ya kiroho yanategemea mahusiano yetu halisi na Mungu wetu wa mbinguni. Je, mahusiano yetu na Mungu ni halisi? Maisha yetu na Mungu ni halisi? Je, tunapokuwa tukimtafuta Mungu katika maisha yetu ni halisi? Baba yetu wa mbinguni anatamani tuwe na mahusiano bora, mahusiano ambayo ni halisi, sio ya kidijitali, bali yawe ni mahusiano ya analojia. Na ndiyo maana Mungu wetu yuko hai, anaongoza ulimwengu. Japo kwa wengi wanaamini Mungu hayupo, lakini ukweli ni kwamba maisha yake yeye mwenyewe yanamaanisha kila ambacho ameshindwa kukiamini katika ulimwengu huu. Sikia, hali ya kiroho ya kibiblia, hali ya kiroho ya maisha yetu inategemea uhusiano wetu halisi na Mungu wetu wa mbinguni.
Mahusiano bora, tukiwa na mahusiano yanayofaa, Mungu wetu wa mbinguni atatukuzwa sana. Vitu halisi ni vitu vya analojia. Vitu hivi sio visivyoshikika. Kwa mfano, hata tendo la kuzaliwa kwa mwanadamu, wakati fulani tunajiuliza kwamba kwa nini leo ukiangalia wenzetu wa nchi za nje wamekwenda mbali, wanatengeneza mtu nje ya tumbo la mama. Maana yake wametengeneza mashine ambazo zinafanya tendo la uzalishaji, mashine ambazo zinaunganishwa mbegu ya kiume na mbegu ya kike. Matokeo yake yamkini ndiyo maana tunapata wanadamu ambao akili zao hazitafakari mambo bora. Maana wanasayansi wanaamini kwamba mtoto anapokuwa katika tumbo la mama yake, kila ambacho mama yake anakitenda kila siku za maisha yake, kila ambacho mama anakifanya kina asili uelewa wa mtoto aliyeko tumboni. Mama akiwa ni msikilizaji wa miziki ya kidunia, yaani yeye asubuhi, mchana na jioni ni msikilizaji. Matokeo yake ni kupata watoto ambao katika maisha yao watafata mkumbo ule ule wa kusikiliza vitu vya namna hiyo. Utafiti mmoja ulifanyika. Wanasayansi walimchukua mama mjamzito wakamweka kwenye chumba maalum. Kile chumba wakakiwekea mziki. Waliupiga ule mziki katika kile chumba, wakaupiga ule mziki, wakaupiga ule mziki mpaka wakati yule mama anakaribia kujifungua. Alipojifungua yule mama, kwa sababu walikuwa wamemweka kwa ajili ya kujua, je, kuna mahusiano yoyote kati ya sikio la mama na akili ya mtoto? Matokeo yake walikuja wakapata udhibitisho huu. Mtoto yule waliendelea kumfuatilia, alipoendelea kukua, akakua, akakua. Siku moja ule mziki wakauleta. Walipoleta ule mziki, walipoupiga, swali la kwanza la mtoto na hoja yake kubwa kwa wale watu akasema, huu mziki nimewahi kuusikia, ila hakumbuki ameusikia wapi, maana mara ya mwisho kupigwa mbele yake ni siku ile alipozaliwa. Hiyo ndiyo kama mara yake ya kwanza ya mwisho. Hivyo basi katika maisha yetu kuna uhusiano kamili kati ya vitu tulivyo navyo na matokeo ya maisha tuliyo nayo. Ukiwa na mazoea ya kuwa unasema maneno ya kutukana, ukiwa na mazoea kila siku wewe ni mtu wa kusema maneno ya ovyo, naomba nikwambie hilo jambo litaathiri sio wewe tu, hata wale wanaokuzunguka. Kwa hiyo wito wa jioni ya leo ni kwamba sisi sote tunatakiwa tuangalie vitu vya faida. Macho yetu yanatakiwa yatazame vitu vya faida. Akili zetu zinatakiwa zijazwe maarifa ya faida. Mitandao ya kijamii imetupeleka mbali kiasi cha kushindwa hata kuwa na mipaka katika kutazama. Sio vijana, sio wazee. Leo akichukua kama ni simu yake au akiwa mbele ya televisheni, anachoangalia sio vitu vinavyofaa. Kwa nini tumeathiriwa sana na jamii ya vijana wadogo wakiingia katika mahusiano?
Ni kwa sababu vitu visivyofaa vimeingia na vikamsababisha kufanya maamuzi kama hayo. Wengi leo hata katika masuala yao ya kufanya ya kazi, malengo yameshindwa kutimilika kwa sababu ya kujazwa, mtu kujazwa vitu visivyofaa. Jioni ya leo nakupendekezea, hebu badilisha mtindo wako wa maisha. Mtindo wa maisha ukibadilika, matokeo yake ni kuwa na mtindo bora, maana tutajua namna ya kujizuia, maana tutajua namna ya kuwa na mipaka, maana tutajua namna ya kuwa na vitu vinavyofaa. Matokeo yake ni kuwa na jamii bora. Ulaji, unywaji, utazamaji, uongeaji, vitu vyote hivi vimesababisha athari tunazoziona katika maisha yetu leo. Vyote. Mungu wetu wa mbinguni atusaidie. Hebu tuweni watu wa kuchambua ni vitu gani bora vitakavyokuwa na, ni vitu gani bora vya kufanyia kazi katika maisha yetu. Ni vitu gani bora vitakavyoleta maisha yenye ufanisi. Ni vitu gani bora tunavyotakiwa kuvipa kipaumbele katika maisha yetu. Tukiwa watu wa mtindo wa namna hiyo, maisha yetu yatakuwa yenye ufanisi mkubwa. Kila mmoja amepewa na Mungu mustakabali bora, na ndiyo maana Mwanzo 1:31 akasema, kila kitu nilichokifanya tazama ni chema sana. Wema wake kwa mwanadamu unatoka wapi? Pale alipoumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu, akaonekana kuwa bora. Lakini leo mtu mmoja akasema, ni heri umekutana na mnyama kuliko kukutana na Mungu, na mtu. Maana vitu vilivyojazwa au mtu amejaza vitu tofauti na jinsi ambavyo Mungu wa mbinguni alikuwa amemwelekeza kufanya. Mtindo wa maisha ni matokeo ya kile tulicho nacho leo. Jinsi tunavyoishi, familia tulizo nazo. Yaani ukikutana na mtu mkorofi, ujue tu hata yamkini kwenye ile familia ukorofi hauishi. Jioni ya leo nakupendekezea badili mtindo wako wa maisha ili kwamba uwe na wakati mzuri unaofaa. Hali ya kiroho ni hali ya uhalisia. Hali ya kiroho ni hali ya uhalisia. Kwa sababu kama maisha yetu ya kiroho hayatakuwa halisia, matokeo yake ni kwamba hakuna jambo lolote litakalotendeka kwa uhalisia. Mambo machache yanasema hivi. Japokuwa Mungu wa Biblia haonekani kwa macho ya wanadamu, ametuita tujizoeze mambo ya kianalojia. Maanake ni mambo ya kiuhalisia ambayo yanaonyesha uhusiano wetu na yeye. Angalia kazi yetu. Kwa mfano, mambo halisi tunayowafanya kwa ajili ya Mungu au kwa wanadamu wenzetu yana sifa ya kianalojia wakati wote.
Hivi watu wanaweza wakasema una upendo wakati upendo wako hauonekani? Watu wanaweza wakasema kwamba wewe ni mtu mwema wakati wema wako hauonekani. Watu wanaweza wakasema kwamba wewe ni bora wakati ubora wako hauonekani. Ni mtu wa ovyo, ni mtu wa kusema maneno yasiyofaa. Kwa hiyo ingawa Mungu haonekani, lakini anatuita tujizoeze kwa watu wa vitu vya uhalisia. Nani anaweza akasema nimefanya vizuri, nimeenda shamba leo, nimefanya kazi nzuri sana shambani, halafu watu wakienda shambani wakute hujalima? Unaweza ukawa wa maana kweli? Nani anaweza akasema kwamba nimetengeneza kitu fulani wakati watu hawakione kile kitu? Kwa hiyo kinachomaanishwa kwamba vitu vya uhalisia vinapojaa katika maisha yetu vinabadili mtindo, na mtindo ukibadilika, maisha yetu ya kiroho na maisha yetu ya kila siku yanaonekana kwa uhalisia. Unaweza ukasema wewe ni mcha Mungu, unamchaje Mungu katika maisha yako? Unaweza ukasema unamwamini Mungu, unamwaminije Mungu katika maisha yako? Na ndiyo maana akasema katika kitabu cha Yohana, sasa mtindo wa maisha unaofaa unategemea umejazwa nini katika akili yako. Yohana wakati akinukuu kauli ya Yesu, Yohana sura ya 15, anasema, ninyi mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kuna faida kubwa pale tunapojizoeza kujazwa na neno la Mungu. Kuna faida kubwa pale tunapokuwa na mazoea ya kujazwa na vitu vya Mungu. Na ndio maana Mungu wa kibiblia anatuita tuwe watu wa uhalisia. Anasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Anasema kama vile tawi lisivyoweza kukaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Aha, tunawezaje kukaa ndani ya Kristo? Fungu la 5 linasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Haleluya. Anasema akae ndani yangu, huyo huzaa namna gani? Sana. Sasa kuzaa sana huku ndiyo maisha ya uhalisia. Huwezi ukasema unazaa sana ikiwa mtindo wako wa maisha sio uhalisia. Utasemaje una upendo wakati upendo wako hauonekani? Utasemaje unamcha Mungu wakati ucha Mungu wako hauonekani? Utasemaje wewe ni mkarimu wakati ukarimu wako hauonekani? Wito wa Mungu, tuwe ni watu wa uhalisia. Kuna baraka kubwa tunapokuwa watu wa uhalisia. Anasema Yohana akinukuu kauli za Yesu anasema, pasipo ninyi, pasipo mimi, ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje. Ninyi mkikaa ndani yangu, fungu la 7 anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Kuna mahusiano na uhusiano thabiti kati ya vitu bora kutoka kwa Mungu na maisha yetu ya uhalisia. Na ndiyo maana tumekuja tunajifunza habari za namna tunavyopaswa kupata kibali machoni pa Kristo. Maombi, kupata kibali machoni pa Mungu. Hivi vitu vyote vinategemea, je, wewe uhusiano wako na Mungu ukoje? Mtindo wa maisha ulio sahihi ni upi? Ni kutafuta vyanzo bora. Ni kutafuta vyanzo bora ili kwamba vijaze akili zetu maamuzi bora. Kama ni kusoma, tafuta vyanzo bora. Kama ni kula, kula vyakula bora. Kama ni kutazama, tazama vitu bora. Hapo ndipo utaonesha uhalisia wako. Na wito wa Yohana wa Yesu kupitia Yohana, na tutaonekana tunazaa vitu bora. Ukikuta mahusiano kati ya mume na mke sio bora, ujue kuna mmoja amejijaza vitu visivyo bora. Maana yake ni nini? Hajajifunza unyenyekevu, hajajifunza nafasi yake katika ndoa yake, hajajifunza namna ya kuchukuliana na mwenzake. Amejazwa na vitu ambavyo sio uhalisia na vitu ambavyo vinatufanya tuwe hivyo. Leo sinema zimechukua nafasi ya mafunzo. Yaani kwenye familia unakuta watu ni watu wa kuangalia sinema, movie za mauaji. Anaonekana kabisa amechukua kisu, amemchoma mwenzake, amekufa, lakini ghafla anamuona anasimama. Hata familia na watoto wanapokuwa wakiangalia vitu hivyo na kujazwa, siku moja utakutana nao tu wamechukua kisu, wanatishiana, si ndio uanze kuwatukana? Maana yake hicho ndicho ambacho umeruhusu wajazwe navyo. Mungu wetu wa mbinguni atusaidie sana. Tuchagueni mtindo bora wa maisha. Tujazwe na vitu tofauti, vitu vitakavyokuwa na faida katika maisha yetu. Tukijazwa na vitu vyenye faida, tutakuwa watu wa faida. Pia maombi yetu yatapata kibali machoni pa Mungu. Kila siku inapopita, ninakupendekezea na kutolea wito, usimalize siku hujasoma neno la Mungu. Mahali fulani nilipokuwa na wanafunzi waliokuwa wakielekea kwenye mitihani mwaka jana, kanisa moja, nikauliza swali, nikawauliza, hivi unapokuwa umetoka umeenda nyumba, unatoka shule nyumbani unaenda shuleni, unaambatanisha vitu gani katika vitu vyote unavyovibeba? Nikauliza, wangapi ambao kwa kweli katika maisha yetu, maisha yangu huwa siachi Biblia? Walionekana ni wachache sana. Yaani unachukua Biblia, unachukua kitabu, Na ndio maana juzi tumetolea wito kwamba itafaa sana hata kwa wale ambao wanaendelea na masomo yao, wanapofika darasani, kabla hujafungua daftari yako, hujafungua kitabu cha kusoma, anza na Mungu. Mwambie Mungu, mimi nimekuja kusoma, nipatie akili ya kuelewa. Lakini mara nyingi ukiangalia utafiti unaonyesha kwamba ni wachache sana wanaokumbuka kwanza na Mungu hata unapokuwa darasani. Ni wachache sana wanaochukua Biblia nyumbani wanaenda nayo shuleni. Wakati wanapumzika kwa ajili ya masomo yao, anachukua Biblia anaanza kusoma, anachukua Biblia anaanza kusoma, anachukua Biblia anajijaza maarifa. Maarifa hayo yanamsaidia kuwa na mustakabali bora na mtu wa faida katika ulimwengu huu. Elimu ni ya muhimu, elimu ya Mungu ni ya muhimu zaidi. Maana ukiangalia watu wa Mungu wengi ambao historia yao inaonyesha walifanya vizuri, shule zilikuwepo tangu zamani. Shule hazijaanza wakati wa hivi karibuni, au kama inavyosemekana wakati wa ukoloni. Shule zilikuwepo tangu zamani. Lakini ukiangalia watu bora waliopo leo ni wale waliojifunza vitu bora. Ukiangalia watu wa zamani wengi hawajui kusoma, lakini ni watu wenye nidhamu kuliko watu wa kizazi hiki. Wana hofu, maana yake walijazwa vitu bora, walifundishwa maisha bora, walifundishwa mahusiano bora. Leo elimu imekuja na lakini ikaonekana kama sio bora. Matunda na kuomba kwetu kutakuwa bora endapo tutakuwa watu tuliojazwa maisha bora. Mtindo sahihi wa maisha ni nini? Ni kuomba. Lakini kabla hujaomba, neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Haleluya. Macho yetu yatazame vitu bora vyenye mstakabali, na hapo ndipo tutanena vitu bora. Biblia inasema hazina njema itatoa vitu vyema na hazina mbovu itatoa vitu vibovu. Hakuna muujiza utakaotokea endapo utajizoeza kujaza vitu vibaya na unategemea siku moja utoe vitu bora. Hakuna. Yaani kama tutazoea kujazwa na vitu vibovu, tunategemea kupata matokeo mabovu. Mungu wetu wa mbinguni atusaidie sana. Mtindo sahihi wa maisha ni kutazama vitu bora, kusoma vitu bora. Hapo ndipo tutasema vitu bora na tutatenda vitu bora, na Mungu wetu wa mbinguni atatukuzwa sana. Hazina njema itatoa vitu vyema, hazina mbovu itatoa vitu vibovu. Hakuna muujiza utakaotokea tofauti na kujazwa vitu vya namna hiyo. Nakupendekezea jioni ya leo, hebu uwe mtu bora kwa kuchagua mtindo sahihi wa maisha. Haleluya. Hebu uwe mtu bora kwa kuchagua vitu vitakavyoleta faida. Iwe ni kwenye familia pawepo faida, iwe ni kazini pawepo faida, kwenye mahusiano iwepo faida, maana wewe utakuwa umechagua mtindo sahihi wa maisha katika ulimwengu huu. Mungu wetu wa mbinguni atusaidie.
Maisha sahihi ya kiroho ni maisha ya kihalisia. Yaani kivyovyote vile ukionyesha uhalisia wa kile unachokiamini, kile unachokitenda, kile kilicho bora kwako, utakuwa bora siku zote. Unaweza ukajificha leo, unaweza ukajificha kesho na kesho kutwa, lakini dunia inasema siku za mwizi 40. Siku moja unasikia watu wanasema hivi, na wewe unasema hili kweli? Hivi na wewe kumbe unatenda jambo hili? Hivi kumbe na wewe unashughulika na jambo hili? Hivi kumbe na wewe unatumia hiki? Maana yake ni kwamba uhalisia wako wa maisha sio mzuri, lakini unajificha ficha tu. Mungu wetu tunapokuwa na mahusiano yake naye sahihi, tutakuwa na mahusiano sahihi pamoja na wanadamu wenzetu. Haleluya. Mahusiano sahihi na halisi na wanadamu wenzetu yataonekana. Maana yake kwamba tayari sisi wenyewe tuna mahusiano halisi na Mungu, lakini pia Mungu anatupatia uwezo wa nguvu ya Roho Mtakatifu wa kutupatia mahusiano sahihi pamoja na wanadamu wenzetu, na jina la Bwana litatukuzwa. Marafiki zangu, hakuna uhalisia ikiwa sisi hatutakubali kubadili mtindo wetu wa maisha. Tuwe na mtindo sahihi wa maisha. Mtindo sahihi wa maisha ni upi? Fikiria kuhusu utunzaji pia hata wa Sabato. Unaitunza sawa sawa? Ni halisia. Hivi vyote vinatuonyesha kila ambacho tunapaswa kukitenda katika maisha yetu ya kila siku. Mungu wetu ni wa ajabu sana. Uhalisia unaambatana na mambo kadhaa. Kwa mfano, kama ni upendo wa mtu na mtu, unaambatana kusaidiana, si ndio? Mnaposaidiana, ana shida unamsaidia, huo ndio upendo wa uhalisia. Anaumwa unaenda kumuona, huo ndio upendo wa uhalisia. Ana njaa unamsaidia chakula, huo ndio upendo wa uhalisia. Lakini kama hakuna tendo lolote katika maisha yetu, hatuna mahusiano ya uhalisia. Na ndio maana hata katika swala la uchamungu, Yohana anasema maneno yake Yesu yakikaa ndani yetu, hapo ndipo tutakuwa na uwezo wa kuomba jambo lolote na Baba yetu wa mbinguni atatenda. Maana yake ni nini? Mahusiano yetu na Mungu ni halisia. Fungu likasema, mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya, na mnapoomba vibaya mvitumie kwa tamaa yenu. Maana yake ni nini? Katika kitabu cha Mathayo, Yesu wakati akielekeza ile sala alisema mapenzi yako yatimizwe, kwamba kile tunachokiomba katika maisha yetu, je, kinaweza kikatimiza kama kusudi la Mungu lilivyo? Mungu atubariki na Mungu atutie nguvu. Kwa mfano, unapokuwa ukitunza Sabato ya Bwana, tunategemea kuona utunzaji wako wa kiuhalisia.
Hakuna kutunza Sabato. Hakuna mtu anaweza akatunza Sabato kama hajapumzika na kuacha kazi. Hakuna. Yaani tunategemea kuona watu wanaotunza Sabato kiuhalisia kabisa, kiuhalisia. Saa ya kupumzika anapumzika, anaabudu, anafika kanisani kwa wakati, ana Biblia, ana mwongozo. Yaani huyo ni mtu ambaye anaitunza Sabato ya Bwana. Mimi msabato, lakini hayo mambo hayapo, kila kitu hakipo, itakuwa habari gani? Maana yake ni nini? Katika swala la mahusiano yetu na Mungu na hata utunzaji wa Sabato, lazima tuone tendo linatendeka. Unakuja kwenye ibada, una Biblia na uko tayari kweli kuiacha kazi. Shida ni moja tu, unaacha kazi lakini unamwachia kazi mtu mwingine, wewe hujaitunza Sabato. Yaani majukumu umeacha kwa mtu, halafu wewe unasema uko kanisani. Na Biblia ikaagiza ikasema hakuna anayepaswa kufanya kazi akiwa nyumbani mwako, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mjakazi wako wala mtumwa wako wala ng'ombe wako wala chochote ulicho nacho havitakiwi kufanya kazi. Hapo ndipo tutaona mahusiano ya kiuhalisia kati ya wewe na Sabato na Mungu wako wa mbinguni. Mungu atusaidie na Mungu atutie nguvu. Mtindo sahihi wa maisha, tumezungumzia sana swala la mahusiano. Waebrania 10 kifungu cha 24 na 25 anasema maneno haya: tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo, katika kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia. Mtindo sahihi wa maisha. Mtindo sahihi wa maisha utakaokuwa bora katika maisha yetu ni kuwa na mahusiano sahihi. Yaani acha mahusiano tu ya kusema mimi niko vizuri, lakini mahusiano yako sio sahihi. Na ndio maana nasema mahusiano sahihi yanatufanya tunatazamana sisi kwa sisi, tunaombeana, tunasaidiana, lakini pia mahusiano hayo yanatufanya tunakuwa na roho ya kuhimizana. Mahusiano halisi yanakuwa na mtindo wa upendo. Hayo ndiyo maisha halisi na mtindo mzuri wa maisha ambao Mungu wetu wa mbinguni anauhitaji. Mtindo sahihi wa maisha ni kujazwa na vitu muhimu vyenye faida katika ulimwengu huu. Tumesema kupitia kutazama, tumesema kupitia kusoma, tumesema kupitia kutenda. Yaani kila unachokitenda kila siku kikiwa bora kitakuzalishia maisha bora. Maisha sahihi, mtindo sahihi wa maisha, tunapotafuta uhalisia wa kile tunachokifanya. Hii ni kweli, anasema hii ni kweli kwa uzoefu wa ibada katika kufanya ushirika na wanadamu halisi kanisani kila asubuhi siku ya Sabato.
Ingawa inawezekana kujiunga na ibada ya kidijitali kupitia mtandao, hatimaye uzoefu kamili wa ibada hutimilika katika hali za papo kwa papo na kushiriki na watu halisi katika maeneo halisi. Matendo ya vitendo na halisi ya wema, neema, msamaha, huruma, hofu na kuabudu yana maana pale tu tunapohusika moja kwa moja kianalojia, kiuhalisia. Kwa hiyo ibada ni tendo la analojia. Ibada sio tendo la kidigitali, sio tendo la kufikirika. Na ndio maana anasema kwamba hata tunapofanya ibada kwa njia ya mtandao, hatimaye tunatakiwa tujiunge. Hatimaye tunatakiwa tuwe katika eneo husika. Na hapo itadhihirika kila ambacho Mungu wetu wa mbinguni anakihitaji katika ulimwengu. Jioni ya leo, Mungu wetu wa mbinguni atusaidie. Hata tendo la kufunga na kuomba ni tendo la uhalisia. Imani yetu kwa Mungu liwe ni tendo la kiuhalisia. Kila kitu tunachokifanya kiwe ni tendo la kiuhalisia. Wewe ambao unaendelea kutufuatilia na unaendelea kututazama, na kusihi uwe na mtindo wa uhalisia wa mahusiano yako popote ulipo, ndani ya nchi yetu ya Tanzania, nje ya nchi yetu ya Tanzania. Badili mtindo wako wa maisha, ufanye kuwa mtindo halisia, ufanye kuwa ni mtindo ambao kama ni mahusiano ya kifamilia, yao ni mahusiano ya kiuhalisia. Mungu wetu wa mbinguni atusaidie, maana mtindo wetu wa maisha utakuwa sahihi, na tukichagua mtindo mzuri wa maisha tutaendelea kubarikiwa. Mtindo sahihi ni kufanya kila jambo kwa uhalisia. Mtindo sahihi wa maisha ni kutenda kutokana na kila ambacho Mungu wetu wa mbinguni anahitaji. Mithali 25 kifungu cha 11 anatuhimiza katika maneno haya: neno linenwalo wakati wa kufaa ni kama machungwa katika vyano vya fedha. Neno linalonenwa wakati unaofaa linaonekana kuwa ni bora, linaonekana kuwa ni neno lenye faida. Mungu wetu wa mbinguni atubariki. Mungu wetu wa mbinguni atutie nguvu. Mungu wetu wa mbinguni atuinue. Mtindo sahihi wa maisha ni kuchagua chanzo sahihi, hatimaye tujaze vitu sahihi, na tukishajaza vitu sahihi tutakuwa watu sahihi. Neema ya Bwana yatosha. Fungu letu linatusisitiza, hebu tuweni watu wa mtindo sahihi wa maisha. Haleluya. Tuweni watu bora, tuweni watu wenye mbaraka. Kwenye familia yako onyesha uhalisia. Haleluya. Hata watu wanapotoka wanasema mama yangu ana upendo. Kweli anaona ni upendo wa uhalisia. Yaani kuna wakati unaweza ukatamka neno, watu wakija kukuangalia ulivyo wanaona hamna. Yaani umeshapoteza kila kitu. Kila kitu kimepotea. Yaani tukisema kwamba kwenye mafamilia yetu tuna mahusiano mazuri, watu wanategemea kuona kweli yale mahusiano mazuri yapo. Ila kama kusema mimi nampenda mume wangu, nampenda mke wangu, na hatimaye hilo jambo halipo, umeshapoteza dini yote, umeshaharibu kila kitu. Hebu tuendelee kusihi msalaba wa Kristo uendelee kutusaidia.
Wimbo wetu ambao umeendelea kutubariki tunapokuwa katika mikutano hii na maombi haya ya siku 10, umeendelea kuwa msaada katika maisha yetu. Umeendelea kuonyesha kila ambacho Mungu wetu wa mbinguni anakihitaji. Na hivyo basi tutaendelea kubarikiwa zaidi na zaidi, na jina la Bwana wetu litaendelea kutukuzwa. Ninakusihi uzidi kufanya kuwa msalaba wa Kristo kuwa tegemeo lako. Kujifunza tunajifunza, tuweni na maombi halisi. Haleluya. Tumtegemeeni Mungu kiuhalisia. Tumwabuduni Mungu kiuhalisia. Mahusiano yetu na Mungu yawe ya kiuhalisia. Mtindo wetu wa maisha uwe ni wa kiuhalisia. Tukiwa na mtindo sahihi, tumeambiwa tutakuwa na maisha sahihi. Mungu wetu wa mbinguni atatukuzwa. Niwaalike tusimame na wimbo wetu wa 120, wimbo ambao unatuongoza vyema kwa ajili ya ukuaji wetu wa kiroho. Mtindo sahihi wa maisha unazalisha mambo sahihi katika ulimwengu huu. Msalaba wa Yesu nikae karibu, pale pana chemchemi ya kuponya dhambi. Pale msalaba, msalaba wake, huo ni sifa yangu kwa maisha yote. Karibu msalaba, nalitetemeka, pendo likaniona, likanirehemu. Pale msalaba, msalaba wake, huo ni sifa yangu kwa maisha yote. Unikumbushe Yesu, nikuone pale, niupate upendo na kuvutwa nao. Pale msalaba, msalaba wake, huo ni sifa yangu kwa maisha yote. Karibu msalaba kwa kutegemea, kukesha na kungoja, nitakaa pale. Pale.
Msalaba wake, huo ni sifa yangu kwa maisha yote. Kuna baraka kubwa tunapochagua mtindo sahihi wa maisha. Niwapendekezee tukubalini kuchagua mtindo sahihi wa maisha, ili kwamba mtindo huo sahihi wa maisha utupeleke kujazwa na vitu vyenye faida, vitu muhimu, vitu ambavyo vitaonyesha mstakabali bora kwa kila nyanja tunayoipitia. Jioni ya leo tumuombe Mungu atupe uwezo wa kupambanua, wa kuchambua vitu gani vitakavyokuwa bora na vitu vipi sio bora, lakini vitu vingi vinaonyesha matokeo yake. Hali tuliyo nayo sasa katika ulimwengu huu inadhihirisha uchaguzi fulani wa mtu fulani katika maisha yake. Bwana atubariki na kututia nguvu. Bwana atuongezee imani. Bwana atusimamie. Neno linalo neno wakati wa kufaa linakuwa bora, maana limetoka katika chanzo bora na Mungu anatukuzwa. Hebu na tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, tunashukuru kwa sababu leo umetupatia wito wa kuwa na mtindo sahihi wa maisha. Mtindo huu utatupeleka kuchagua vitu vinavyofaa, vitu tutakavyojazwa navyo, vitu vitakavyokuwa na mstakabali bora. Jina lako lipate kutukuzwa. Siku hizi 10 za maombi ziendelee kuwa baraka kwa kila mmoja katika ulimwengu huu, ziendelee kuleta matokeo chanya, maana atakubali kuwa na mtindo sahihi wa maisha kutoka katika vyanzo sahihi vya maisha, hatimaye akajazwe na vitu muhimu, na siku zote za maisha zizidi kubarikiwa. Ninaomba kwa ajili ya wagonjwa, naomba kwa ajili ya wahitaji, naomba kwa ajili ya watu waliokata tamaa, na kusii jioni ya leo onekana katikati ya maisha yao, wanapokuwa wakikusii na kulilia, wanapokuwa wakitazama uso wako, ninaomba sasa ukawainue, naomba sasa ukawatizame, naomba sasa ukawamulikie nuru yako. Jioni ya leo tupatie nguvu ya kujazwa na vitu muhimu ambavyo vitaendelea kuwa bora na kuleta mstakabali. Si sisi tu, hata wanaokuwa wakiendelea kututazama, wanapoendelea kutufuatilia, Yesu wa mbinguni ukazidi kuwabariki maisha yao, jina lako likazidi kutukuzwa. Neema yako yatosha jioni ya leo na siku zote za maisha yetu, kwa Kristo Bwana wetu, amen. Bwana awabariki.